Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mko pamoja na Mkana Online TV live moja kwa moja katika mahafali ya wakina mama wa Kiislamu hapa K2 Kilombero. Na hivi sasa tusikilize risala kutoka kwa wakina mama, na baada ya risala tutapata majibu kutoka kwa mgeni rasmi ambaye aliyekuwa mgeni rasmi katika siku hii ya mahafali ya leo ni mkuu wa chuo cha sukari Kilombero, chuo cha taifa cha sukari Kilombero. Naye tumsikilize, ambapo mkuu wa chuo ameahidi kutoa zaidi ya 400,000 kwa ajili ya kupatikana kwa vitabu vya akina mama, ambapo leo waliweza kuhudhurisha mada mbalimbali ambavyo wamestafidi. Tumestafidi kwa kwetu tulihudhuria katika mahafali hiyo, na itakuwa ni mwigo mzuri kwa wale ambao waliosikiliza na kuyafuata yale yote ambayo yaliyojiri, ambayo yalifundishwa na Ustazi Kirai ambaye ni mudiri wa darasa hilo. Mko nami na Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio hapa K2 Kilombero.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hotuba ya mgeni rasmi kwa muda huu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nianze kwanza kwa kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kujalia mkusanyiko wetu kufanyika kwa mchana huu kama ambavyo tulitaraji. Hakika si kwa ujanja wetu, bali yeye mwenyewe aliamua ili lifanyike. Angeweza kushusha mvua kubwa wala tusingeweza kusogea hapa, lakini ilimpendeza jua letu na umuhimu wa swala ambalo tumekuja kufanya sisi waumini kukutana mchana huu, akaliruhusu liweze kutokea. Naweza nikatoa mfano mdogo, ni kwamba sisi tunaweza tukapanga hivi, lakini Mwenyezi Mungu akataka vingine na tukafanya hivi alivyotaka yeye, na sisi hivyo hivyo. Wakati tumemswali juzi swala ya Ijumaa, tulitangaziwa pale kwamba mkusanyiko huu utafanyika, na kutokana na kuwepo kwa tukio hili, basi swala ya dhuhuri itafanyika saa 7:20. Wote waumini tuliondoka tukiamini hivyo, lakini tulipofika hapa tukatangaziwa hapana, swala itafanyika saa 7:30. Wote tukalikubali hilo, lakini Allah aliona hapana, wala wote muda mliopanga wala sio kweli. Tumeswali saa 7:15. Kwa nini tumeswali? Nadhani mnajua dhamira za tukio hilo. Kwa hiyo huyo ndio Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaambia kila saa tuseme insha Allah, kwamba akitujalia basi tutafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kuruhusu hili lifanyike, ni kwa sababu ameamua lifanyike hivyo. Nipende pia kuchukua nafasi hii na kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Ismail Kasmir Alois, lakini zaidi nafahamika kama kwa jina la Alois Kasmir Alois. Haya ndio majina ninayoyatumia katika ajira yangu na ndio majina niliyozaliwa nayo na kupewa na wazazi wangu. Kwa nini imekuwa hivyo? Nishawahi kusema hapa. Hii mara yangu ya pili leo naalikwa hapa, yaani kuhudhuria kwa mgeni rasmi. Nishawahi kuwepo katika mahafali na mkutano ya vijana wetu wa kidato cha nne mwaka uliopita huo. Kwa hiyo ni mara ya pili. Nadhani mnajua ni kwa nini, sio nilikuwa narudia sana kulizungumza hilo, lakini itoshe kusema hivyo. Huo ndio utambulisho wangu, na pia Mwenyezi Mungu amejalia nimeteuliwa kuwa nasimamia taasisi ya Chuo cha Sukari cha Taifa kama mkuu wa chuo. Nimefika hapa toka mwaka 2020 mwishoni nadhani. Kwa hiyo toka nilipofika nimekuwa tukikutana na viongozi wetu wa imani, tunashirikiana katika mambo mengi tu. Ikawapendeza kuona kwamba wanapenda au wameona ninastahili kusimama kabla yenu niweze kuwa mzungumzaji baada ya kusikiliza haya yaliyozungumzwa. Naogopa kama alivyosema, naogopa kutoa haya kwa sababu hajui mimi nimejiandaa kusema nini, na mimi kwa uzito wa watu waliokuwa huko mbele subutu kutoa haya yoyote, kwa sababu hapana, nitawapa mtihani nitakapotoa haya, bwana kama hii kaitoa wapi? Kwa hiyo kwa kuniogopa hilo, wenye haya zao watasema.
Kuongoza katika dua hiyo ya kumwombea imamu wetu, Mwenyezi Mungu ampe shifaa katika matatizo yanayomkabili. Kwanza nianze kuwapongeza mama zetu wahitimu pamoja na mwalimu wao. Wamesema wako 20 na nilikuwa naikagua vizuri hii ratiba, nimeona kuna mada 20. Kwa hiyo inawezekana kila mhusika alipewa sehemu yake na ameitendea haki. Karibu wote walioongea, mada zote zilizowasilishwa ni mada muhimu sana katika malezi yetu, na kila aliyepewa nafasi ameitendea haki. Kule kukwama ni kama alivyosema, si kila mtu ana ujasiri wa kusimama mbele ya umati kama huu, lakini inaonekana kabisa somo amelielewa na kila mtu ametuwasilishia mada na tumemuelewa. Na pili, niwapongeze nyote kwa ushirikiano mliouonyesha, kwa kujitokeza kwa wingi katika hafla hii. Wengine mmetoka mbali, sijatoka Msimbazi, sijui wapi, maeneo mengine ambayo sijawahi kufika, lakini nyote mliona kwamba swala hili lina umuhimu mbele ya Mwenyezi Mungu, ni dhima kama utaanza kutengeneza sababu zisizopo, ukatenga muda na umekuja kushiriki katika hafla hii. Nyote kwa pamoja niseme tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kufanya hivyo, kwani Mwenyezi Mungu anatusisitiza sana tushikamane katika dini yake na wala tusifarikiane. Kwa hiyo nadhani wote haya hiyo tumezingatia, na ndio maana tumetenga muda na tukawepo hapa kuwatia nguvu wenzetu. Kama tusishukuru, anasema ni watu. Wakati nakuja niliona idadi ya watu, nikamuuliza Sheikh Ibrahim, hivi ulisema saa 3 au saa 5? Nilihisi kama nimewahi sana, kwa sababu watu walikuwa wachache. Nikamwambia hapana, ndio muda huu. Lakini ndani ya muda mchache ukumbi tukaona watu wameingia kwa wingi kabisa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hilo tulipongeza, na ninaomba tuliwekee maanani tuwe tunafanya hivyo kila tunapoitwa tujitokeze. Kwa kufanya hivyo ndipo tutausogeza mbele Uislamu wetu. Lakini tukianza kurudi nyuma, harakati za dini si nyepesi, si kwa zama zetu. Swala zima la kumlingania Mwenyezi Mungu toka zama hizo za kina Nabii Ibrahimu na waliomfuata mpaka kufikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwahi kuwa rahisi. Nyote tunajua kina Ibrahimu aliingizwa mpaka kwenye moto, kina Nabii Isa yaliwakuta tunayafahamu. Kwa hiyo kila mtu alipata misukosuko kwa namna yake, haijawahi kuwa rahisi. Kwa hiyo hata sisi tusikatishwe tamaa kwa kuona hizi harakati zetu labda tunaona watu wengi mdogo sana. Hapana, wale wale ambao tutajitokeza kusema hili swala liende, tuendelee kushikamana na tuliendeleze. Mwenyezi Mungu ameahidi kuishika dini yake. Hizi ni zama ngumu sana tunazozipitia. Hebu tuangalie na Mwenyezi Mungu anataka nini mpaka tuwe tunashiriki katika hafla za namna hii. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na swala hili la kuwa na madrasa za kina mama ni swala muhimu sana kwenye jamii zetu, kwa sababu wao ndio walezi. Elimu ya kwanza ya vijana wetu inaanzia kwa mama zetu. Kwa hiyo kama wao wasipoishika dini na kuijua, basi tutakapoelekea jamii yetu ijayo itakuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo kitendo cha kina mama kukubali kutenga muda na kujifunza dini ni vyema, kwa sababu itasaidia kuwalea vijana wetu vizuri na wasiingie katika mambo yasiyofaa kutokana na hali ya sasa ya dunia ilivyo. Sote ni mashuhuda. Kuna kiongozi mmoja, sio mmoja, wengi, lakini kuna mmoja kiongozi mmoja wa dini aliongea jambo lililotokea msukosuko kweli kweli. Alisema kabisa vijana wetu wa imani yetu kidogo wana haraka, si waaminifu. Hata ukitaka kumpa kitu akisimamia unajifikiria mara mbili mbili. Lakini wenzetu wa Kiislamu wana hofu sana ya Mwenyezi Mungu, hawapendi kufanya dhuluma. Ukimkabidhi mradi anaosimamia vizuri, lazima tuseme kweli, Waislamu wanaogopa Mwenyezi Mungu wao na hawapendi kufanya mambo ya dhuluma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimwamini kijana wa Kiislamu na ukampa mradi usimamie, unakuwa na amani. Wenzie walimshambulia kidogo kwamba wewe kama unataka kuwa Muislamu si usilimu tu, lakini alichosema kilikuwa kina ukweli. Na kwa nini hivyo inatokea hivyo? Sio bahati mbaya, ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Vijana wa Kiislamu katika malezi wanaolelewa wanaambia ogopa dhuluma, ogopa riba. Kwa hiyo hili linawajenga. Ni kweli sasa tukitoka mashuleni huko tunakuwa tuna hofu kwamba sio kila kitu, hii hapana, hii unaona mambo yanakwenda vizuri. Sio bahati mbaya, ni harakati za muda mrefu kama hizi ambazo mama zetu hapa wanakwenda nazo. Kwa hiyo tuendelee kushikamana katika haya ili jamii yetu ya tuendelee kupata majina hayo mazuri kwamba mtoto wa Kiislamu bana hauwezi kumfananisha na jamii zingine. Hili ni jambo, sio jambo dogo. Tunamfurahisha Mwenyezi Mungu kwa kufanya vitu kama hivyo, kuifanya dunia iwe sehemu ya amani. Nimejitambulisha mimi, lakini mimi nafanya kazi hapa, lakini naishi Morogoro. Yaani familia yangu nikimaanisha mke, watoto wako Morogoro mjini. Kwa hiyo huwa nina hiyo Basi naomba wao wanitembelee kwa sababu mwenzangu ni mtumishi. Kwa hiyo kwa sababu ambazo tulijadiliana ikaonekana tusikae huku wote, yeye akae kule na mimi nikae kule. Kwa hiyo huwa tunatembeleana, na leo nilimwambia kwamba bwana, kina mama wenzio leo wana shughuli, nimealikwa. Kwa hiyo wiki hii mimi siwezi kuja Morogoro, nitabaki ili nikashiriki katika hadhara hiyo na ndugu zangu katika imani. Akanielewa, akaniambia basi niko tayari. Naye alikuwa na shughuli zake jana jioni alikuja, niko naye. Naomba mniwie radhi, nimtambulishe tu mumuone, alafu akae chini, mimi niendelee na kusalimia Waislamu. Mke wangu Umar.
Hii bei yake hii, na tunataka vitabu vingapi, jumla shilingi kadhaa, vitabu hivi mpaka mwisho. Kwa hiyo inakuwa rahisi, mtu anaona hili mimi peke yangu naweza nikalibeba. Kwa hiyo na hili la mtaji nilirudishe kwenu, mlifikirie mnafikiria kufanya nini hiyo biashara ya mradi, alafu mradi huo unagharimu kwa kiwango gani? Tukishuka hapa tunaona hili mimi peke yangu siwezi, lakini naweza nikamfuata nao. Umeona kuna muda nilikuwa nanong'onezana na shehe wangu hapa, nikamwambia shehe wangu sasa, aliniuliza mambo ya madawati, kwani tathmini ya dawati inakuwaje? Nikamwambia ili ndio tuwarudishie wenyewe, ili shehe wangu, wala usijali. Kwa hiyo na hili nalo la madawati pia shehe wangu ulikubali tufanye utafiti kwamba nataka madawati ya maana yake yatafautiana sana ya aina gani na mnahisi yanahitajika mangapi, na kila dawati la aina hiyo ni shilingi ngapi. Kwa hiyo tutakuwa kujadili kuipata hiyo fedha ya kuwezesha kupatikana nini hayo madawati. Sasa tukishafanya hivyo, ndio tutaanza mkakati, tunafanyaje ili kuipata hii hicho kiasi kinachohitajika katika kukuza dini taifa. Mimi kabla ya kuja hapa nilikuwa nafanya kazi Mwanza Ukiliguru. Kuna chuo cha kilimo pale Ukiliguru kwa pale. Pale tulikuwa hatupo wengi sana, msikiti wetu mdogo sana, labda ukate tu nguzo hiyo ya pili hapo, haukuwa mkubwa. Ilikuwa ndani ya taasisi ile. Kwa hiyo ilikuwa tuna taratibu zetu nzuri za kufanya kufikia malengo. Hatukuwa na hela nyingi, lakini tulishikamana na tulikuwa na utaratibu mzuri wa kufikia malengo. Na hata sasa wengi tumehama. Mimi nimekuja huku, kuna mwenzangu mmoja yuko Dakawa, kuna mwingine ameenda Arusha, kuna mwingine yuko Mwanza. Yaani wengi tulitoka, wale ambao tulikuwa mstari wa mbele. Lakini sasa mpaka sasa harakati za Ukiliguru zimesimama. Tuna grupu la WhatsApp kila mwezi. Kuna mama mmoja pale mweka hazina, yaani muda mwingine wake najua mishahara imetoka kupitia yule dada. Unasikia tu dada, ukiangalia message, jamani wakati wetu umefika, unajua tayari mshahara umeingia, huyu kashauona. Na kweli wote pamoja kwamba tumeondoka, lakini bado tunasimamia harakati za kuhakikisha dini pale Ukiliguru hairudi nyuma. Sababu tuliambiana sisi tukisema tumehama tuache, tutapaacha vibaya sana pale. Kwa hiyo sote tuliondoka bado tunafanya kitu kile. Juzi tu hapa tu walisema nyumba ya imamu haina umeme, tumechanga umeingia. Wakaja sema jamani, choo anachotumia cha msikiti ni mbali, tumjengee choo chake. Tumechangishana kishajengwa. Ingawa tuko mbali. Lakini pia tuna hapa tunapokaa Kihonda, mimi nakaa Kihonda Kilimanjaro, pale ipo station ya mwendo kasi, SGR ya treni ile. Ukisogea mbele kidogo pale kuna shule unaiona ile shule wanafundisha Misesi, alafu ya sekondari iko Ukiliguru. Kwa mbele kidogo ndipo ninapokaa mimi. Tuna msikiti wetu mdogo dogo tuna wenyewe sio mkubwa sana. Na waumini sio wengi sana kule, lakini na tuna utindo huo huo. Inapotokea swala, juzi tu hapa tulikuwa tunasema tunataka kabati la kutunzia vitabu, lakini pia watoto wa madrasa na kina mama walikuwa wanataka vigoda, yaani wakikaa sehemu ya kuwekea juzuu safu pale ili waweze kusoma. Havipo. Tukasema mchanganuo. Tukakaa kikao, katengenezwa mchanganuo, ikaonekana vigoda vinavyohitajika shilingi kadhaa. Hii msikiti nyumba ya imamu ilikuwa haina vioo na tiles, inahitajika shilingi hizo. Basi mtu tu anampata mhasibu anaambia bwana, mimi hilo la tiles nitachukua, hilo la nini. Kwa hiyo anatiki, tunasema jamani, hivi hapa kuna muumini kasema anachukua hili hapa. Kwa hiyo mambo yetu yanaenda kiwepesi sana pale kwa design hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta pamoja na uchache wetu, lakini mambo yanasogea. Kwa hiyo naomba na hilo tuliangalie hapa, tuwe tunafanya tathmini pamoja na hili la tuwe tunafanya tathmini ili tunapokuwa tunaomba kusogeza mbele kitu tuwe na gharama yake. Tukishapata gharama yake tuiweke mchangano imamu msaidizi na mwalimu hapo, mnajijua waumini wenu hatufanani. Mwenyezi Mungu ametutofautishia viwango vya riziki, lakini mnajijua. Kwa hiyo wote mtuweke kwa kuna hiki hapa, wale ambao riziki kidogo alhamdulillah wataanza kuchukua yale makubwa makubwa, lakini hii ni sadaka, kila mtu anatakiwa ikimbilie, sio kila siku anatoa fulani na fulani atatoa, lakini hii nyingine kweli hataki. Mimi wakati nimemaliza chuo, lakini bado sijabahatika kupata ajira. Mimi naishi nyumbani kwetu kabisa, nilikozaliwa na kukulia Mtandale Dar es Salaam. Kwa wanaoifahamu Mtandale hapa Argentina ambapo kuna sheli, kuna barabara imeingia ile, ukishuka Mitumbani na Mitumba kuna huku, hapo unakuja kwa pale bondeni, kabla ya kuanza kuonyesha kuna msikiti. Sasa ni Masjidi Risala inaitwa. Kipindi kile cha kazia ya nguruwe mapicha nguruwe kukatokea purukushani kweli kweli pale, Mazinga alikuwa anakuja sana pale. Kwa hiyo ndio msikiti ambao mimi nilikuwa naswali. Kwa hiyo nilikuwa nikiswali pale, bado sijaajiriwa. Nisikia ile imefika hamasa zile za tunajenga ule msikiti. Imamu anasema jamani, tunahitaji kwanza Waislamu 10 wenye shilingi 10,000 10,000.
Nahitaji Waislamu 20 wenye 5,000. Mimi nafsi yangu ilikuwa inaumia kweli. Mwenyezi Mungu jalia riziki na mimi hivi. Na mimi niwe naweza kufanya hivi. Yaani nilikuwa na uchu wa kufanyaje? Lakini mwisho nasubiri na mimi wakisema kwenye 1000 ili nifanyaje? Niinuke na mimi na 1000 yangu nikakabidhi. Kwa hiyo na heshima alaikum ndugu zangu katika imani. Kila mmoja kwa nafasi yake. Inawezekana kabisa 1000 unayotoa wewe kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana kuliko 20 nitakayotoa mimi. Kwa hiyo tusidharau 10,000 zetu, 1000 moja zetu, 10,000 zetu. Kila mtu aguswe na awe na chachu ya kufanya kuchangia ili kufanya Uislamu usogee mbele, tusiwe wanyonge. 1000 yako, 1000 inayotolewa na watu 20 ni nyingi kuliko 10,000 anayotoa mtu mmoja, si ndivyo? Kwa hiyo mimi rai yangu ni sio mzungumzaji sana katika mada sasa, nimeeleweka kwamba kwanza tuwe na malengo, tunataka nini na kina gharama ya kiasi gani, ili gharama ikijulikana sasa ndio tunaweka mikakati, tunaweza tukaikusanya vipi. Hata kama mfano haya madirisha yanayosema ya kule Mwanza, tuliwekea miezi 6. Baada ya miezi 6 tuone tumepata shilingi ngapi. Kwa hiyo kila mtu akawa anachanga anachanga mpaka baada ya miezi 6 tukatangaziwa, ikabaki kidogo, tukamalizia msikiti, tukaweka madirisha ya vioo. Sasa hivi mvua, shida ilikuwa mvua, ikinyesha maji yanaingia sana. Sasa hivi tumehifadhi nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa hewani. Kwa hiyo tunaweza tukachukua muda mrefu kidogo kama jambo lenyewe ni kubwa kama hili hapa, lakini tujue tathmini, alafu tujipange nani na nani wanaweza kusaidia katika hivi na hivi, tukasogea na mimi naamini kabisa tukishikamana hivyo, insha Allah Mwenyezi Mungu naye atatufanyia wepesi, mambo yake yatakwenda. Baada ya kusema hayo, jamani, nimekaa muda mrefu, nisiwe mzungumzaji sana, nimalize kwa kusema ninawashukuruni nyote viongozi wa msikiti na waandaaji wa shughuli yetu hii hapa kwa kunikaribisha